Baraza la Mtihani la Tanzania limetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba hapo jana Jumanne ya Oktoba 29 ya mwaka huu wa 2024, ambapo kwa mujibu iliyotolewa na baraza hilo limesema kwamba jumla ya watahiniwa 1,230,774 walisajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, wakiwemo wasichana 666,597 sawa na asilimia 54.16 na wavulana 564,177 sawa na asilimia 45.84. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wenye mahitaji maalum walikuwa ni 4583 sawa na asilimia 0.37. Sasa jinsi ya kucheki matokeo ya darasa la saba ni kwamba Baraza la Mtihani la Tanzania limetoa matokeo haya ya darasa la saba, ambapo matokeo haya yanapatikana kwenye tovuti ya Baraza la Mtihani la Tanzania NECTA, ambapo unaweza kutembelea kwenye tovuti ya www.necta.go.tz ukaweza kutazama matokeo haya ya mtihani wa darasa la saba. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mtandao wa kijamii kwa kukutana na linki nyingi nyingi nyingi, ambapo sasa hizo zitakupeleka sehemu nyingi tofauti tofauti, lakini ili kuepusha muda unaweza kutembelea tu necta.go.tz. Ukiingia pale necta.go.tz utakutana na matokeo ya mtihani wa darasa la saba yako pale, kama unavyoona hapa. Utaingia utaangalia matokeo yamepangiliwa kimkoa, ambapo utaona mikoa mbalimbali: Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, paka Songwe. Sasa wewe utaenda kwenye mkoa ambapo shule ya mwanafunzi ipo. Kama ni mwanafunzi alimaliza mwanafunzi wa Arusha alimaliza shule iliyoko Arusha, basi utabonyeza mkoa wa Arusha. Utaingia kwenye mkoa wa Arusha, utaingia wilaya ilipo shule aliyomaliza mwanafunzi. Tuseme labda shule ipo wilaya ya Longido. Ukiingia kwenye wilaya ya Longido utakutana na shule zilizopo kwenye wilaya ya Longido na utaingia kwenye shule ambayo mwanafunzi amehitimu na utaweza kuona matokeo kama hivi. Utaona matokeo, jina la mwanafunzi, masomo, utaona matokeo yake, amefaulu kwa alama gani, utaweza kuona matokeo yake kama hivi tu. Kwa ni njia rahisi tu, unachagua mkoa ambao mwanafunzi amehitimu, kama ni Dar es Salaam, kama ni Dodoma, kama ni Kagera utabonyeza Kagera, utaenda wilaya aliyosoma mwanafunzi, labda ni Bukoba, utachagua shule iliyoko aliyosoma mwanafunzi iliyoko Bukoba. Kwa hiyo unaweza kutazama matokeo kwa namna hiyo hapo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe, ili uendelee kupata habari mbalimbali tunazokusogezea kila siku.